Mtazamaji wa Bongo Touch TV, kama ambavyo nilikwambia, tunazunguka kila engo na Bongo Touch tupo kila sehemu. Kama una kumbukumbu nzuri utakuwa unafahamu kwamba mapema tulifanya interview na Dudu Baya akiwa kanda ya Ziwa, lakini tumekuja kumtembelea sehemu ambayo amefikia hapa Dar es Salaam na tuko maeneo ya Sinza obvious. Ni sehemu ambayo tutakutana na Dudu Baya na tutafahamu mambo yake mengi sana kuhusiana na maisha yake hapa Dar es Salaam. Amekuja kufanya kitu gani kingine, kwa sababu kuna maneno yalizuka kwamba Dudu Baya sio rahisi tena kurudi kwenye game. Amerudi na anatuambia kwamba kuna ngoma zinakuja. Vingi ambavyo tutavifahamu kuhusiana na Dudu Baya ni pamoja na amewezaje kurudi Dar es Salaam baada ya watu wengi kudai kwamba katu hatoweza kurudi hapa Dar es Salaam. Ungana nasi Bongo Touch TV ili uweze kufahamu mambo mengi sana kutoka kwa Dudu Baya, Konki Master Konki. Saizi yuko mjini, kwa hiyo tutarajie mambo mengi sana kutoka kwake. Labda brother, kwa wale mashabiki ambao tumemisi Konki, Konki Master, unakuaje?
Ya sasa hivi kwanza ukianzia Mamba, Dudu Baya, Oili Chafu, Konki Tatu Master, jina lililoongezeka baada ya ukimya muda mwingi na nywele hizi unazoziona, mimi sasa hivi jina lililoongezeka ni Putin.
Putin.
Rais wa Urusi. Shanaelewa. Kwa maadui zangu wajitambue, wao ni Ukraine.
Na kuna watu wanasema ameamua kujiita Putin kwa sababu haonei mtu yoyote huruma, yeye anamaliza kila kitu.
Ndio maana nakwambia you bad I'm bad. You good I'm good. You need me I need you too. You don't need me I don't need you too.
Magoma.
Mangoma kama kawaida, kama unakumbuka kuna ngoma iko YouTube inaitwa Coconut, nilifanya na Dully Sykes kwenye studio za Nay wa Mitego, lakini baada ya ile kesi kukamatwa na nini tukairisha kufanya video. So tuko hapa kwa sababu ya kujipanga kushoot video na hiyo Dully Sykes, na bado kuna ngoma zingine ambazo nimejipanga kwa ajili ya kurekodi back to back, tunarudi.
Okay.
Ndio maana tuko town, sababu Dar es Salaam kwa Tanzania ni sasa New York, viwanda vyote vya sanaa viko hapa, waandishi wa habari wako hapa.
Kila kitu.
I'm back to the business.
Anakuambia I'm back to the business. Sisi tunangoja ngoma zake kali. Huyo ndo Konki Master Tatu aka Putin.
Putin, we live your life. You punch me once, I punch you triple. Maana ule mama namwombea hata kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, amwangalie kwa jicho la tatu, ampandishe, kwa sababu alikuwa hakimu wa Sinza hapa mahakama ndogo. Kutokana na utendaji wake wa haki, ndio maana akapanda daraja la kuwa hakimu wa wilaya Kinondoni. Hizo sifa zake mimi nilikuwa sijulikani, nimezisikia Segerea. Magereza wote wanamsifia, mahabusu wote wanamwongea, kwa sababu nilivyoingia kule unaulizwa nani kesi yako iko kwa hakimu gani? Kwa mama. Akasema yule mama, ushanielewa, ni mama ambaye anatenda haki. Kwa hiyo namuombea hata kwa Mama Samia Suluhu Hassan apandishwe hata awe hakimu wa mkoa. Ushanielewa? Kwa hiyo kesi imeenda, nikawa nahudhuria mara mbili kwa mwezi, mara mbili kwa mwezi mpaka tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka jana. Kaja shahidi wa kwanza Afande Sefu. Kaja Joseph Kusaga mwenyewe anayenishtaki. Tarehe nyingine wakaja ndugu zake Sheba Alex na Daudi. Shahidi aliyefuata walikuwa mashahidi 6, kaingia mitini. Mpelelezi kaingia mitini, wakawa hawaji mahakamani kama miezi miwili mingapi. Hakimu akasema tarehe 14 mimi natupilia mbali huko. Na kweli tarehe 14 DTP anaulizwa una mashahidi? Hakuna. Hakimu akatupilia mbali. Shanaelewa vizuri. Kwa mpaka tunavyozungumza simu yangu ni Phoenix S4, Instagram yangu na WhatsApp bado iko polisi Oysterbay.
Baada labda ya kwenda kuhoji polisi, kwa sababu ni kawaida kwamba kesi yako ikiwa imeisha, kama ulikuwa hauna tatizo na wao, unakabidhiwa vitu vyako vyote. Baada ya kuhoji vitu vyako viko wapi, labda utarejeshewa lini, wanajibu nini?
Nilivyowakuta pale kwanza wanajifanya eti askari mmoja, kwani huwezi kununua simu nyingine? Unajua wanakera sana. Simu ya laki 4 unaniambia mimi nikanunue nyingine kama chips. Lakini baadaye ile kesi nikaenda kwa RCO. Waacha sasa RCO wa kipindi hicho yule alikuwa ameshahamishwa, kuna mpya. Ndo akaniambia swala la simu wasiliana na mimi. Kwa hiyo wale askari wakatolewa wote kwenye ile swala la simu. Sasa akaniambia process za mahakama na polisi, kama mali yako ilikuwa inatumika kama ushahidi, lazima mahakama waandike barua kulitaarifu jeshi la polisi kama huyo arudishiwe nini mali yake, hata mali yoyote ile ambayo ilikuwa imeshikiliwa kama ushahidi. Kwa hiyo nikalijua hilo. Baada hapo nikamwambia mheshimiwa, kama vipi mimi nasepa kwenye shughuli zangu, kwa sababu kwanza hata wakati wa kesi sikutaka simu, sikutaka Instagram.
Nilitaka yani kwa sababu kwanza kipindi kile na trend kwenye Instagram ilikuwa hadi saa 9 usiku na post. Kwa hiyo nilitaka kurefresh mind nije upya. Kwa hiyo ndio maana mimi nikaipotezea, nikaambia baadaye alinitumia message njoo Jumanne. Nikaambia sasa hivi mzee niko Kandaziwa. Nikirudi da ndo nitako. Kwa hiyo mtoka mwezi wa 10 nilivyoshinda hiyo kesi tarehe 11, kwa hiyo wa 10, 11, 12 Valentine's Day zote nilikuwa Kandaziwa. Kwa hiyo sasa hivi ndo nimerudi Dar es Salaam, niko Dar es Salaam. Kwa hiyo najipanga kati ya kesho kesho kutwa nifuatilie simu yangu.
Kwa kipindi chote hicho umekuwa umezuiliwa, simu zako zimezuiliwa na baadhi ya vitu vyako vimekuwa vikizuiliwa. Labda ni umekuwa ukiishi vipi? Kwa sababu nyewe wasanii mnategemea show na vitu, kwenda kufanya show, kuuza kwenye mitandao na sehemu tofauti tofauti. Majukumu yako ya kawaida, una familia, kuna watu wengi wanakutegemea nyuma yako, umekuwa ukiyatekeleza vipi?
Kwa sababu wakati wa kesi ulikuwa unasikia mara nimefungiwa na BASATA sijihusishi na muziki. Sasa utafanya muziki kwa sababu ukifungiwa na BASATA na TCRA maana yake hata wewe huwezi kunioji. Sababu nyinyi mko chini ya TCRA. Kwa hiyo ukifungiwa na BASATA kanuni zilivyo, BASATA wanapeleka barua TCRA. Msanii fulani amefungiwa. TCRA ndio inamiliki vyombo vya habari kwenye usajili. Kwa hiyo inatuma barua. Nafikiri wewe unajua vyote mpaka vya kijijini mpaka vya wapi, kwamba huyu hatakiwi kuhojiwa, hatakiwi kufanya show, hatakiwi nyimbo zake kucheza. Sasa hapo nitafanya muziki kivipi? Kwa mimi ndio maana nikakaa kimya. Kwa mpaka kesi imekuja kuisha na nini nikawa free, na ndio maana nilivyokuwa hata Kandaziwa kule nilikuwa napiga show kama kawaida. Kabla sijaja sasa hivi unavyoona hapa nilikuwa napiga mashow tu. Sababu niko free, ushanielewa bwana. Na ndio maana ni kule nilipofika nikanunua simu, nikaweka line nyingine, nikawasambazia mapromota wakandaziwa wote wakawa wanaijua, kwa hiyo wakawa wanageana, kwa hiyo michongo ikawa inaendelea. Umeshanielewa vizuri. Lakini wakati wa kesi muda wote sikutaka simu. Nilikuwa naenda mahakamani, sitaki mawasiliano na mtu yoyote. Umeshanielewa? Hata nilipofika Geita ndo unakutana promoter huyu, vipi utakupataje? Ndio ikabidi wadogo zangu waniambie chukua hata simu ya kawaida tu, tumia ili mambo yaende. Kwa hiyo ndo nilikuwa naishi hivyo.
Ulikuwa kwenye mitandao kwa muda mrefu, na wewe ni moja ya watu ambao kwenye mitandao ukiposti kitu kimekuwa kikifuatiliwa na watu wengi sana, maoni yamekuwa ni mengi sana, watu wanazungumza hivi, wengine wanazungumza vile, kila mmoja na namna ambavyo anakipokea. Baada ya kutoka kwenye mitandao, kupotea kwa muda, ni miezi kadhaa sasa imepotea, hauko mitandaoni.
Yaani sio miezi, toka simu imechukua mwezi wa 8 2020 mpaka sasa hivi, ina maana sinaenda miaka mitatu. Ni miaka mitatu, sio miezi mitatu.
Maisha ya mitandaoni na maisha ya kawaida, Dudu Baya ana enjoy zaidi wapi?
Kwa sababu kwanza mimi nilivyokaa kwa kuelekezwa na Utatu Mtakatifu, yani Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sawa, ndio maana ya konki tatu. Wao kuishikilia simu yangu na Instagram yangu, maana yake huyu anatamba kwenye mitandao, ngoja tumzimishe. Sasa mimi nitaka nikae kimya, sawa, wajue wamenimaliza. Sasa hivi nani anaye trend kwenye mitandao? Sijijupo. Yaani ile kuwaonyesha kwamba hata mkae na Instagram yangu miaka 10 naweza nikaishi bila Instagram kama Jay-Z. Jay-Z mbona anaishi bila Instagram? Lakini vyombo vya habari simple. She's trend simple. Ushanielewa? Mbona tuna trend sasa hivi baada ya kurudi?
Wewe una enjoy zaidi ukiwa wapi? Kwa sababu mitandao mwanzo pia haukuwepo kwenye mitandao, ukaja ukaingia ndio kama hivi zikaja mambo ya hapa na pale, na afya yako ilikuwa iko vizuri kabisa. Una enjoy zaidi wapi wewe kama Dudu Baya?
Unajua katika maisha, kwa mfano kama wao walivyokuwa wamepanga kunipeleka Segerea, si ndio? Ina maana walikaa mtaani wanashangilia, sasa hivi yuko wapi? Yuko Segerea. Lakini kuna watu wajinga wa namna hiyo, sababu yeye hajawahi kukaa Segerea Ukeko. Lakini kwa mimi mwanaharakati, kama Mandela alikaa jela miaka 27, Martin Luther King, wakina Malcolm X, wakina Tupac, mamake Tupac walishakaa jela. Kenneth Kaunda baba wa taifa la nani kashafungwa sana na koloni kwa sababu ya. Kwa hiyo unapompeleka mwanaharakati mahabusu au jela unajidanganya, kwa sababu hiyo ni pati ya maisha ya mwanaharakati yoyote duniani. Labda umpeleke mtu wa kawaida ndio atakuwa analialia. Kwa sisi wanaharakati, ukiniweka mahabusu ya polisi au ukiniweka Segerea wapi, ushanielewa, huaga tunageuza ni nyumba ya ibada.
Kwanza utakuwa umenisaidia vishawishi vya kidunia sivioni, na sali asubuhi, mchana, jioni na usiku. Kule unakutana kuna Waislamu wana mikeka yao, wanaswali mida yote, na sisi Wakristo tunasali, baadaye tunazungumza mambo ya kimungu. Kuna wanasheria kule wenyewe wamefungwa, mnazungumza mambo ya kisheria. Kuna watu wazima kule mnazungumza mambo ya kiutu uzima, mna nani. Lakini mjinga ambaye hajawahi kufika kule anajua nimempeleka Segerea, amenikomoa. Kumbe huyo mtu hujamkomoa. Kwa mfano mimi unaniambia kwamba tumempeleka Segerea siku 7. Eh? Nilishakaa Keko siku 14 kama unakumbuka kipindi kile cha kesi ya Mr. Nice. Umeelewa? Siku 14 Keko. Na ulichezwa mchezo na afande mmoja alikuwa ndio mkuu wa nani hapa Dar es Salaam, alikuwa anaitwa Zombe kama unakumbuka. Akaenda kwa hakimu akamwambia sitaki huyu apate dhamana, lazima aende gerezani. Hakimu akasema no way. Akamwambia wakili wangu mzee Kakamba, inabidi Dudu Baya avumilie tuende siku. Nienda Keko siku 10, mbona nitoka nikiwa hai. Shano, lakini mabalaa hayo ndio akaja kumkuta tena Zombe kaua wale wauza madini wa Ifakara kama unakumbuka, ndio akapotea hata kwenye jeshi hapo, na yeye ndo, yani yeye ndo akasota jela miaka.
Kwamba Mungu analipa hapa hapa.
Mungu analipa hapa hapa. Ulimzuia hakimu, ukijifanya yeye ndio mkuu wa nani hapa Dar es Salaam yote. Dudu Baya sitaki umpe zamana, aende siku 14 Keko, nikaenda. Lakini baada ya hapo Sinza hapo ukaua wauza madini wa Ifakara, unawasingizia majambazi. Yeye alisota jela miaka mingapi mpaka sasa hivi hayuko hata sijui hata yuko wapi, hata kwenye jeshi la polisi hayupo.
Hivi unadhani ni kwa nini umekuwa ukishambuliwa sana? Kwa sababu sio mara ya kwanza hii watu wamekuwa wakikushambulia, unapelekwa ndani, unatoka, unarudi, unaendelea na maisha yako safi, lakini tena unarudishwa ndani. Unadhani kwa nini watu wamekuwa wakikushambulia sana?
Ni wale unajua watu hawapendi kuambiwa ukweli. Shana, na ndio maana kwenye game yetu ya muziki ukizungumza ukweli, kesho tu wanaanza kuwasiliana, zima nyimbo zake, futa nyimbo zake, futa nyimbo. Muziki hauwezi kusonga mbele kwa staili, lazima tufikie hatua kuambizana ukweli. Na ndio maana hata Magufuli kama angetaka kumfunga nani, labda angemfunga Hussein Bashe ambaye sasa hivi ni waziri wa kilimo. Hussein Bashe ambaye ni mbunge wa Nzega alikuwa anaongea sana bungeni kuhusu mambo ya kilimo. Magufuli akaona huyu anaongea sana na ananichana sana. Sasa akamwambia njoo, sasa wewe ndio kuwa naibu waziri wa kilimo, fanya sasa kwa vitendo. Ndio hizo busara. So wewe unakosolewa, unaanza kutumia mabavu ya kishetani. Na ndio maana sasa Mama Samia akampandisha kutoka unaibu kampa waziri kamili wa nini? Wa kilimo. Shanaelewa vizuri. Mama Samia mwenyewe kaingia madaraka akasema, je, niko tayari kufanya nini? Kukosolewa. Hajasema mama. Lakini wewe unakosolewa kwenye mziki bwana, hii kwamba kwa nini wa Nigeria mnawaleta hapo, unawapa milioni 100 wanaenda kujenga Nigeria. Huyo mbongo Mtanzania anaye perform hilo hilo jukwaa unamlipa milioni 1, akikataa kesho unazima mzigo. Una akili vizuri wewe? Wewe jifikirie tu, unamlipa Wizkid. Unamlipa Wizkid, Davido. Umeona? Unamlipa msanii wa Nigeria. Kwa sababu vita vyangu vya kubaniwa toka 2006 ni baada ya kusema kwa nini mnatulipa 500,000? Mimi nisha perform Leaders Club na Jaru yule wa Marekani. Msanii analipwa 500,000. Jaru alilipwa milioni 100. Wanakuja wakina Shaggy, wakina Shampo wanaokota hela hapo wanaenda. Msanii wa Tanzania unamlipa 500,000. Alafu unasema haja perform vizuri, ata perform vizuri vipi? Na ndio maana ilikuwa zamani msanii anapanda tu peke yake, kaweka CD, kaimba, kashuka. 500,000 haitoshi. Nikamwambia mimi nilikuwa nacheza show wanne. Mcheza show ni lazima kuanzia saluni mpaka chini unamvalisha yeye. Wewe yani. Sasa una wanne ni shilingi ngapi? Paka kulikuwa na zile nguo za wanawake zitoka zile entertainment walikuwa wanavaa na maana yake ilikuwa ni 50,000 moja, wanne 200,000. Bado saluni. Bado uwezo ukawa na show Jumamosi mkawa